Rijali jana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nuril mubin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ya nabii al-ulumi wal hikam wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, maqam ametupa muda dakika 10, na inshallah naomba zisizidi dakika 10, kwa sababu na mimi nina haja ya kuwasikia wasemaji, kwa sababu kama tuna haja ya kusikizana basi mmoja asizuie wakati, kwa sababu kauli yako wewe yaweza kuwa ni tamu sana, lakini inawazuia na wengine, au wengine wasema bora angenyamaza kabla. Sallallahu Mtume. Ndugu zangu, hadhara yetu ni ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istibshara ya Mtume Muhammad huyu akiwa hapa ni yule mtume ambaye Subhanahu wa Ta'ala katika ile markazi ya azali yake mwanzo huo, yeye ndio amewakusanya roho za mitume kuambia kwamba mitume wake wote wamtangaze Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
wamsifu Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
wamkirimu Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
wamtaje Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
vikao vyao vyote viwe ni kipambo cha Mtume Muhammad. Baada ya kuwa hivyo sasa ndio watangaze tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Hii itoshe kuwa kikao hiki hakikufanywa na malaika yoyote, kakifanya mwenyewe Mungu. Sasa sisi kazi yetu, zoezi ni lile lile aliyoanzisha Mwenyezi Mungu la kukusanya mitume wake kwa taarifa ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hivyo kwa mtume.
Allahumma salli.
Basi wataka taarifa hii ya kukusanya watu kwa ajili ya Mtume Muhammad, zilikusanya roho za mitume sallallahu alaihi wasallam. Labda nikumbushe kidogo, kule kando kuna wahabi mmoja anamtizama kwa jicho jekundu, yani nayo yametoka wapi? Huyo Mungu akusanye watu kwa ajili ya mtume wake mahala gani? Kwa ajili wenzetu Qur'ani, na huyo babu yao anawaambia someni mstari fulani wa Qur'ani, aya fulani, funikeni kitabu cha Qur'ani. Hapa kuzidishwa swala ya mtume, kukaliwa kwa mtume ni bid'a na si mwendo wa kauli ya mtume. Aya zikatoka nyingi hizo wakazifanya ndio zilizolemaza watu, lakini hii hapa yuko daktari wetu mchana akituelezea, akawa na hofu pia kuzidisha wakati wangu wa kuzungumza, kwa sababu nataka azungumze. Mtume, namuomba shekhe ampe yeye azungumze, kwa sababu wakati umefika wa matatizo. Wakati wa matatizo ndio kuna kutolewa zile zana za matatizo kuondoa matatizo. Mtume, kutolewa zana za matatizo kuondoa matatizo, na bila ya kutolewa zana zile za matatizo kuondoa matatizo, basi matatizo hayataondoka.
Allahumma salli. Tayyib.
Sallallahu Muhammad. Mungu anamwambia mtume wake, kumbusha haya nitakaotaka uyakumbushe kwa ummati wako na watu wako kwamba wewe unani. Mwenyezi Mungu anasema kumbusha, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min al-kitabi wal-hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minuna bihi wa tansurunahu qala aqarrtum ma aqadtum alayya isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Mimi nicheze na kipande hiki hapa, swali wa Mtume, Ili Sheikh Omar ajue kazi anaifanya kaifanya Mungu kwanza. Sala Mtume. Kumbusha Muhammad, wakumbushe umati wako alipochukua agano Mwenyezi Mungu, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, alipochukua Mwenyezi Mungu agano na mitume 124,000, Adamu akiwa humo. Sala Mtume akawaambia, lama ataitukum min alkitabi wal hikma, muda nitakapokupeni kila mtume kitabu chake chenye hikma ya utume wake. Naam, thumma jaakum rasul, kila kisha kujieni Mtume Muhammad musaddiqun lima ma'akum, anayesadikisha utume wenu na vitabu vyenu na ghasia zenu. Mtume huyo mtamwamini, tatuminuna bihi, mtamwamini, watasurunahu, mtamnusuru. Huu ndio mkutano wa kwanza wa Mtume Muhammad, na hii ni Qur'an, wala sio maneno ya riwaya ya riwaya kupokewa kwa kanungu yeye. Hii ndiyo Qur'an. Sijui swala Mtume, sijui ikawa ni mushkili kukutanika watu kwa Mtume, ikawa ni mushkili. Watu wamekuja na lugha nyingi, Kiarabu kingi, Maulidi bidaa, kuvaa koti bidaa, kuvaa swala la Mtume, swala la Mtume. Hivi kweli swala la Mtume, hivi kweli utoke Tanga, nasema Tanga karibu, utoke Madina waja Tanzania, huna la kushughulikia ila ukatazi hii ni bid'a kwa aya kama hii, swala la Mtume, kwa Qur'ani hii tulionayo. Kwa kweli nilitaja kwamba nilitaja vibaya, akasema kuna ubwege wa namna nyingi. Huu nayo unakuwa ni ubwege kwa kiasi fulani. Swala la Mtume, Mungu atuondoe katika ubwege huo. Ikaendelea aya ya pili tena, Mungu asisitiza, anasema faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiquna. Anapiga dhibiti Mungu atakaye epuka taadhima ya mtume hii mtume, baada ya tangazo langu hili, Mungu asema mkiwaona hao mitaani mwenu, hao ni mafasiki. Faman tawalla ba'da dhalika. Hebu chukua msahafu wako nikuonyeshe, maana leo nakusomesha, tasomesha sala ya Mtume, na lazima Qur'an sasa hivi mtu mmoja tukitoa kama yule bwana zile aya za shuka leo, wewe sala ya Mtume, sala ya Mtume. Jamaa zangu hawa, sala ya Mtume, wataona hawapendwi. Kule kwetu sisi kanda yetu ya Tanga hawapati wachumba, sijui huku, maana tuogopa kizazi kitaharibika. Sala Muhammad, sala Muhammad. Kwa lugha yao fupi tu wakataka kuchallenge Wagosingwa, maana kuna Wagosingwa katika kila watu wana Wagosingwa, sisi tuna Wagosingwa. Sala Mtume, lugha yetu ya Kizigua Wagosingwa, yani watu wazima wale walioanzisha jambo la Mtume Muhammad huko nyuma. Sala Mtume, wakataka kuchallenge, lakini lugha yenu ndogo, kwa sababu lugha ndogo hii mlio nayo hii, sala ya Mtume, lugha yenu ndogo, wametumia lugha kubwa kabisa, sala ya Mtume. Na hii lugha ukiitafsiri kwa lugha yako ndogo, hujatoa habari za makusudio yao, kwa sababu katika Maulidi mna mambo yametajwa mle, lakini wewe huwezi kuyaona kwa lugha ndogo na macho madogo, ila umpate kisoma katika hiyo darasa yako, umuulize mwisho sala ya Mtume, atakufungulia sala ya Mtume, kwa sababu kafundishwa na hawa. Sala ya Mtume. Wakasema maneno haya hayana ushahidi katika lugha yao hiyo ndogo. Wakasema hivi, wanasema hivi, hivi kweli maneno umbile la Mungu ligeuke kwa ajili ya kiumbe?
Kama hivi wamesema, wakusiyat al-ardu ba'da tuli jadbiha min an-nabati hulalan sundusiya وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنى. Maneno haya ni uongo kwa Mtume kwamba ilivishwa ardhi baada ya kuzaliwa Mtume kwa mimea mizuri ya hariri nzito ya kijani kibichi kabisa. Wainati thimaru wa adna shajaru lijani jana, yaliiva matunda ya miti na miti ikakurubisha matunda, watu wakachuma matunda hadi ya kuwa wamekaa chini. Sala Mtume. Hii ndio lugha imetafsiri, sio hiyo lugha. Sala Mtume, msikie Jaafar anakwambia kusiyatil ardu kalimatu la ilaha illa Allah, ilivishwa ardhi tena, ulimwengu ulivishwa tamko la la ilaha illa Allah baada tuli jadbiha, baada ya ukame kutoka Isa mpaka kuja Muhammadi miaka 500 hakuna la ilaha illa Allah. Kusiyat al-ardu kalimatu la ilaha illa Allah baada tuli jadbiha, baada ya ukame hakuna la ilaha illa Allah.
طيب.
Waka sallallahu yakaivishwa matunda ya imani katika nyoyo za watu. Katika moyo wa Sayyidina Umar hakuna imani katika moyo wa Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Abubakar hamna kitu. Sala Mtume. Matunda haya yaliyoivishwa ni ya imani. Sasa wa adna shajaru, shajaru hapa sahaba wa Mtume. Sahaba wa Mtume ndio shajaru. Naam, wakatolewa Madina kuja Ethiopia kwa mfalme Najashi kuleta imani, ndio adna shajaru lijani jana. Tukatuma imani wazigua mkawa la ilaha illa Allah. Unasikia au waniona? Huyo ndio Jaafar basi. Shajaru hapa iliyoambiwa ya kurubisha miti. Miti hapa ni Jaafar, ni msahaba wa Mtume. Kiongozi alikuwa Jaafar kuja Ethiopia kuwaletea watu wa Ethiopia la ilaha illa Allah. Wazigua wanasilimu tena. Masahaba alipomaliza kutoa imani wamerudi Madina tena. Adina shajaru lijani jana. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.